Si kidonda, sijui ni kashakoa. Wewe anza kuimba na kashakoo yako. Imba, sijui naimba, wewe imba. Wakati unaimba Mungu analeta uponyaji. Wakati unaimba Mungu anakuinua. Ngoja nikwambie haya.
Amen.
Mungu anapokutuma mahali hakupagi fedha.
Amina.
Hakupagi nini?
Fedha.
Mungu anapokuagiza mahali hakupagi nini?
Fedha.
Mimi Mungu aliponituma Ilala kwa kunipa hela. Sikupa nini?
Hela.
Lakini hela tunapata tupate. Tunanunua vitambaa tununue.
Tunanunua.
Mambo yanaenda yaende.
Yanaenda.
Ndivyo Mungu alivyo.
Amen.
Mtaji wa Mungu ni upendo na kumwelewa Mungu na kusikia sauti yake.
Amen.
Mtaji wa Mungu haupo kwenye fedha. Mtaji wa Mungu ni kutii kile anachokwambia.
Amen.
Usimwambie Mungu nipe fedha, mwambie Mungu nipe roho ya kukupenda. Wakati nikikupenda, fedha zitanifuata kama maji. Yaani nitakuwa kama mkondo, maji yanapita hapo. Yaani fedha zinakuwa zinakupitia. Unasema jamani, leo milioni 10, leo milioni 1, leo milioni. Ngoja nikwambie, hii dunia kuna watu ambao hawaijui njaa. Ukiwaambia habari ya njaa, wanakuambia njaa, what is poor? Yaani hatuelewi, si hatujui njaa. Unalala njaa, mimi nalala njaa, unalala njaa. Nini maana kulala? Ngoja nikwambie, inabidi Mungu akuinue kiwango, sahau kuvaa nguo moja. Inabidi Mungu akuinue kiwango.
Amen.
Yaani kuna kiwango unaenda hotelini uulize habari ya bei ya chakula. Ukiona unauliza habari ya bei ya chakula, njaa hiyo, hela huna. Mwambie Mungu nipe, nifike mahali nisiulize bei.
Ay, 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 ay.
Unafika supermarket, ice cream shilingi ngapi? Ice cream shilingi 10,000. Unaanza bei kubwa, bei kubwa supermarket hiyo. Yaani kuna wakati inabidi Mungu akuinue. Bei ice cream 10,000, wapi watoto wangu 10 au ice cream za 10,000 10. Yaani wazi, lakini hayo hayawezi kukujia kama hujakubali kumpenda Mungu. Wakati ukimpenda Mungu, nasema haya yatakujilia. Haya yatakujilia kwa jina la Yesu. Kuna majira hutowaza hela.
Amen.
Pesa ni takataka. Ni Mungu anachokitaka ndani yako. Mungu anachotaka ndani yako. Mke awe chini ya Yesu, mume awe chini ya Yesu, fedha iwe chini ya Yesu, mavazi yawe chini ya Yesu, nyumba nzuri iwe chini ya Yesu. Yaani chochote cha duniani kizuri kisimzidi Yesu. Hapo ndipo unaweza ukatembea na Yesu vizuri. Lakini ukiona umenunua gari, gari inamzidi Yesu, wewe utaporomoka kesho kutwa. Inabidi hata gari ukipata, gari sikuendeshe wewe, wewe uiendeshe gari. Fedha ikija, fedha isikuendeshe wewe, ila wewe uiendeshe fedha. Pokea upako control mali. Nasema upako wa kucontrol mali.
Napokea. Hallelujah.
Kuna watu wakipata watoto, watoto wanawaendesha badala wao waendeshe watoto. Mungu anapokupatia kitu cha kwake, hahitaji hicho kitu kikuendeshe wewe. Yaani hata kama ni kazi nzuri, lakini Roho Bwana akikwambia sasa hivi nenda funga omba, hiyo kazi yametulia kwanza, acha kwanza niombe, maana aliyenipatia kazi ni huyo ambaye ananiambia niombe. Ngoja nikwambie, Yesu anatafuta watu wenye moyo ambao wanasema ni nini kitanitenga na upendo wa Yesu? Iwe ni mume hapana, yawe ni mavazi hapana. Yaani Yesu anahitaji watu ambao wako radhi hata kuvaa magunia, kufunga mikeka, wanaenda kumwabudu. Wanasema katika mkeka bado ninamuona Jehova, katika gunia bado ninamuona Jehova. Hao watu ni rahisi kuinuliwa, hao watu ni rahisi kuinuliwa, hao watu ni rahisi kuinuliwa. Mavazi yasikunyime utukufu, fedha isikunyime utukufu. Hebu sema fire!
Ah.
Hey!
Hey.
Ay.
Ay, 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 ay.
Ukiwa moyo wako umewekeza kwa Mungu, ukaambia Mungu, hata nikitembea nimeshona kagunia kangu, kagunia cha sembe, nikakashona kakakaa kwenye mwili, ili mradi nimeziba sehemu zangu, bado ninajisikia furaha kwako.
Amen.
Hakuna neno Mungu asiloliweza.
Amina.
Mungu ana mavazi. Yesu alikuwa na nguo hii. Kila akikuwa nguo inaongezeka. Kila ngoja wewe. Yesu hajawahi kuwa na kiwanda. Hajawahi kuwa na catering.
Lakini alilisha watu 5,000. Hivi huyu Yesu ni nani? Unamuelewa?
Amina.
Unamuelewa wewe vizuri kweli? Hajawahi kuwa na katari, hajawahi kuwa na kiwanda cha ngano kama Bakhresa, lakini alilisha watu 5,000. Samaki walikuwa ngapi? Samaki wawili, mikate. Watu 5,000 waliohesabika, wasiohesabika ni wengi. Akasema Baba, ninakushukuru. Akashusha, wapeni watu vyakula. Petro akigawa anashangaa mikate imeongezeka kwenye sinia. Akigawa hakuna kitu Yesu asichokuwa nacho.
Amen.
Nilikwambia hivi, usimuombe Mungu vyete. Vyete imetengenezwa na mzungu na mchina na mjapani.
Ndiyo.
Wewe mwambie, wewe sikiliza, ukitaka vyete usikae kwenye maombi. Wewe nenda wapi? Wapi watu wanapuza magari eh?
Yadi.
Showroom. Fika pale mwambie mnitolee hiyo. Nipeni akaunti yenu ya malipo, lipa. Hivyo sio vitu vya kuomba. Hivyo ni vitu unaenda showroom unanunua.
Amen.
Ukitaka kujenga sio uombe, unaenda tu unanunua kiwanja unaanza kujenga.
Amen.
Yaani huo upako tayari Mungu amekupa. Sisi tunaombaga vitu vya kiroho. Sisi hatuombagi vitu vya mwilini. Vya mwilini ni mali yetu, ni mali yetu, ni mali yetu.
Amen.
Hey!
Hey.
Usikae kutiatia huruma.
Mm. Mm.
Mwambie Mungu, sikae kuomba mimi viete. BMW siombi.
Mm.
Weka hela mzigo, weka mzigo, weka maokoto pale kwenye akaunti yangu ya benki.
Amen.
Nenda showroom nunua gari.
Mm.
Njoo mwambie Bwana ameniwezesha nimenunua gari. Sio vitu vya kukaa kwenye maombi, si mifungo ya siku tatu. Kaa kuomba vitu vya kiroho. Mwambie Mungu, nataka Roho wako Mtakatifu anijaze. Hivyo ndio vitu unatakiwa ufunge na kuomba.
Amen.
Mwambie Bwana, ninahitaji upako wa kuimba. Nikiimba mbingu zinatikisika. Sio unakaa tunaomba Mungu niwezeshe nipate gari. Gari sio vitu vya kuomba, hivyo ni mali yako. Hiyo ni mali yako, gari, nyumba, maisha mazuri ni mali yako.
Amen.
Mungu anachotafuta kwako sio gari na nyumba, anatafuta moyo wa ibada.
Amen.
Lini Mungu amekwambia uje mletee si nyumba milioni 100 hapa? Lini Mungu amekwambia mletee gari? Hata mimi nikisema nataka gari ni mimi, sio Mungu. Gari anatembelea Mungu. Gari anatembelea Mungu.
Hapana.
Natembelea mimi.
Mm.
Sio Mungu. Unajua vitu hivi tunaelezana wazi. Mimi nikisema jamani washirika nataka gari, sio la Mungu, la kwangu. Nitembelee mimi. Linisaidie mimi kazi ya nani? Nikitembea kwenda kuhubiria watu nisitembee na jua. Nikae kwenye kadaliki kidogo. Sio Mungu. Gari natembelea mimi. Nyumba nzuri nakaa mimi. Mungu yuko zake mbinguni. Sasa mtajengea nyumba ya namna gani nyinyi? Miguuni, miguu yangu inakaa duniani. Kiti cha enzi kiko wapi utajenga nyumba ya Mungu akae? Nyumba ipi utajenga Mungu aweze kukaa? Hata hiyo ikulu Mungu haimtoshi. Ni ndogo. Vitu hivi vya dunia sio kwa ajili ya Mungu, ni kwa ajili yako. Ila Mungu anachohitaji kwako wewe, anahitaji moyo uliopondeka na kupondeka na kunyenyekea na kuumia mbele za Yesu.
Amen.
Sasa mtu anakosa anakaa mifungo ya siku tatu. Baba, hayo mambo nishaachana nayo zamani.
Mm.
Baba Mungu, mimi siwezi kukaa kuombea nyumba sio na magari. Sio nitakataka.
Mm.
Mimi nakaa naombea upako.
Amen.
Mungu nipe upako.
Mm.
Nipe nini?
Upako.
Nipe neema. Nipe neema kuingia mbinguni siku moja na mimi. Nipe neema nikiomba nisikie bubujiko.
Mm.
Nipe roho wako azidi ndani yangu. Sikai kuomba mimi hela.
Mm.
Hela sio za kuomba. Hela zikifika wakati zinakufuata mama. Hela hutokaa kuomba, zinakufuata. Zinakwambia uko wapi, uko wapi? Unamwambia niko hapa, zinakuja zenyewe. Zinasema tumekuja.
Yeah.
Usikae kufanya hayo mambo. Pesa ikifika wakati wake zinakuja, zinakufuata. Na zikija usije ukazitumia vibaya, tumia vizuri. Kula bata vizuri ya Yesu. Jenga mambo ya Mungu vizuri, jenga mambo yako vizuri. Jenga nyumba nzuri, nunua magari, saidia watoto wako, somesha. Yaani ukija hela ya Mungu usiitumie vibaya, tumie vizuri. Vaa. Nenda dukani hata saa milioni 1 kama Mungu amekubariki, usio na shida. Hii ni vitu vya dunia vinapita, takataka tu hii.
Amina. Mm.
Weka cheni moja ya dhahabu, ya silver, weka. Yaani usiogope, hii ni mali Mungu ametugea sisi.
Amina.
Usikae ukaogopa. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Malizia hapa andiko. Lasema kitabu cha Timotheo wa pili 3:4. Nisomee.